Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi kwa Shakibu baada ya Shakibu bwana kuwa ameposti picha akiwa na Zari Boss Lady na akaandika tu happy Women's Day to you my baby. You are amazing. I love you mama. So baada ya kuwa amesema hivyo, huyu hapa akaja akasema wambea kama nawaona, ogopa sana watu waliowahi kulala uchi pamoja, yani ogopa. Akaja akasema kwamba I hope Zari will not dress up half naked again. Mashallah. Kwa sababu kwamba mmefanya wambea tuonekane waongo. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba the devil is a liar. Shame on the devil. Shame the devil. Yakaja sasa kwamba mashallah, kwa sababu kwamba haya wambea mtakoma. Yakaja akasema pia kwamba wambea pa kuweka sura zenu ni wapi aisee. Yakaja sasa kwamba this was the reason why I never commented anything when the devil was after this beautiful couple. All I did was pray for them to get back. So huyu hapa anasema hicho ndicho ambacho kilifanya mpaka asikomenti chochote kuhusiana na mahusiano haya. Kitu ambacho nikifanya ni kuomba Mwenyezi Mungu hawa watu waweze kurudi pamoja, waweze kurudiana tena. Naona bwana, na kweli inaonekana maombi yake yamefanikiwa, na sasa wamerudiana. Akaja akasema pia kwamba Allah every day, kwa sababu kwamba mambo ya kuchezi mwanaume siweze se. Ukitoka wanaenda for good, kwamba akitoka anaenda for good, hakuna kurudi. Akaja akasema happy Women's Day, big mama, you are really inspire me. So hapa anasema kiukweli ana be inspired sana na maisha ya Zari, na be inspired sana jinsi ambavyo Zari anaishi. So anasema yes, kiukweli anavutiwa sana na jinsi ambavyo Zari Boss Lady anakaa. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Sasa kwamba Shakibu, kwa hiyo umeamua kabisa bila Zari huwezi maisha. Akaja akasema kwamba kwani ulitaka aje kwako? Akaja akasema kwamba Shakibu huna hata haya, unalelewa tu na huyo bibi jamani. Akaja akasema pia kwamba ulitaka umlee wewe. Akaja akasema kwamba wambea mko wapi? Akaja akasema I love you mama. Akaja akasema pia kwamba beautiful, I love you Zari Boss Lady, happy day, happy Mother's Day mama. Kwa sababu kwamba blessings, mashallah. Mwingine pia akaja akasema mashallah, umra makabul inshallah. Okay. Akaja akasema kwamba mashallah Jabali Uhudi ini Madina, alhamdulillah. Akaja akasema pia kwamba amepiga mchongo na amepata hera za Mange Kimambi, wajinga nyie. Happy Woman Day to her. Anasema kwamba though baba akiaganye ye okutekeyayo photos zamwe. Okay. Yakasema kwamba forever forever, kwa sababu kwamba why did they break up before? So ndio hivyo, watu wanasema kiukweli wanawapenda na kuwafuatilia. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwa sababu kwamba Zari ndo kiumbe ambaye anapigana sana na anapingana na maandiko ya Mungu kuwa mwanamke atazaa kwa uchungu na mwanaume atakula kwa jasho lake, lakini yeye ndo anayewarisha wanaume. It means yeye ndo anakula kwa jasho nyie. Yeye akaja akasema pia kwamba sasa si umuache Mungu mwenyewe ampe hukumu yake. Yakaja akasema kwamba you looking down on your woman, astaghfirullah. Bora umeenda umra, bora ameenda umra, Mwenyezi Mungu amepanga. Yakaja akasema pia kwamba inakuuma nini pesa yake ikiliwa? Si anaitafuta kwa jasho lake, usimpangie mtu maisha. Kwa sababu kwamba so hafai kuolewa juu ana mali ama akupe ama atupe ili aolewe. Anasema kwamba hutumii akili wewe. Kuona na watoto pia wana majukumu, kwamba pia wana majukumu, ama unaona tu tumbo moja la huyo mume wake. Anasema huyo pia anafanya kazi zake, si Ni lazima akuelezee, si lazima akuelezee. Yakaja akasema pia kwamba let me drink tea and mind my own business. Good day to everyone. Yakaja akasema kwamba ndio raha ya kupenda mashangazi, mkikosana kidogo tu anakusamehe, mambo yanaisha. Ila hivi mburushuti vya miaka 2000 du, mkikosana vinakubloko kila kona. Yakaja akasema pia kwamba happy International Woman Day my girl, my girl girl. Yakaja akasema pia kwamba sisi tuko hivyo. Yakaja akasema now I'm happy kuwaona amerudiana tena, stay together and stronger, alhamdulillah. Yakaja akasema njoo huku hela zako umetapeliwa Mange Kimambi. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Hasa kwamba mwanamke wako ameniblock mimi without any reason. Hasa kwamba nilimpigania fights karibia 10,000, leo hii ananiblock. Yakaja sasa pia kwamba nimependa kuona wamerudiana mtu na mumewe. Ni jambo zuri na la kumshukuru Mungu. Kwa sababu kwamba happy woman day, well done Shakibu. Kwa sababu kwamba kwani Shakibu anafanyaga kazi gani jamani? Yakaja akasema pia kwamba Aishaga tuambia alipokuwa akizungumza na Mange Kimambi. Now Shakibu will eat halali food prepared by his halali wife. Yakaja sasa pia kwamba I said it. Sasa kwamba watu mjifunze ku mind your own business. Kwa sababu kwamba we kijana mpe huyo mama heshima yake, usimpee stress kama alizopewaga huku Bongo. Na Diamond Platnumz akamzalia na kumzalia kwa utu uzima wake, badala apate heshima akaambulia dharau, kejeli, matusi. Sasa basi usimtoneshe vidonda. Anasema kwamba mheshimu, maisha yenyewe ni mafupi. Anasema kwamba usije ukamuua kwa stress.